Karibu sana kwenye kipindi chetu kipya kabisa kiitwacho Design kama nimewashtukia hivi. Kipindi hiki kitakuwa kikielezea mada mbalimbali kuhusu wasanii, mapenzi na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania ama dunia kwa ujumla. Leo kipindi hiki kimekutengenezea makala maalum ambayo inawezekana ikawa kweli ama ni kitu cha kutunga tu kilichosababisha Harmonize kujiondoa WCB. Unajua nini kilitokea? Ungana nami Sharif Hamad wa Songea, ambapo sasa nitakwenda kukusimulia kilichotokea kwa staili ya hadithi. Ni vipi? Nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka Harmonize kuondoka WCB? Mipango ilifanyikaje? Nini kilitokea baadaye mpaka kutoa ngoma yake ya Uno? Basi ungana nami msimuliaji wako Sharif Hamad. Ni usiku wa manane, Diamond yuko chumbani kwake. Alikuwa amechoka, usingizi haukumpata kwa sababu alifikiria safari yake atakayoanza kesho kuelekea kwenye matamasha yake nchini Marekani. Kichwani mwake anafikiria mambo mengi tu, ila kubwa zaidi ni upinzani wa muziki uliokuwa nchini Tanzania. Anajijua yeye ni namba moja, hakuna kumshusha katika kipindi hiki, lakini kitu kinachomuumiza kichwa ni uwepo wa Alikiba katika muziki wa Tanzania. Amemwacha mbali, ila bado anaamini mtu huyo akitoa ngoma hata kama ni mbaya, kuna watu watasema ni kali. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kumwaminisha kwamba Alikiba ni mkali zaidi yake. Hataki kuona hilo likiendelea, hataki kuona akishindanishwa na mtu kama Alikiba. Anahitaji kuwa peke yake, atoe muziki wake, asikike yeye tu na kusiwe na mtu yoyote ambaye atakuja na kumwambia kuna fulani mkali kuliko wewe. Kwa sababu tangu awe mwanamuziki wa kimataifa alijiingiza kwenye usomaji mkubwa wa vitabu, na ndipo akakikumbuka kitabu cha Think Smart kilichoandikwa na Mwisraeli Michael Jericho, ambapo humo alizungumzia mambo mengi, ila kubwa zaidi ni kushindana na wewe mwenyewe, yani mpinzani wako mkubwa awe wewe mwenyewe. Anapokumbuka hilo anakurupuka, anakaa kitako na kumwangalia Tanasha aliyelala pembeni yake. Anatoka kitandani na kusimama kwenye pembe ya chumba na kuanza kufikiria. Mambo yanamjia lukuki kichwani mwake, ila jambo kubwa zaidi ilikuwa ni lazima kutengeneza ushindani wake mwenyewe. Anatoka kwenye pembe ile na kukifuata kioo chumbani pale. Anajiangalia, anatoa tabasamu pana, alafu ghafla analiondoa tabasamu hilo. Harmonize. Hilo ndio jina linalomjia kichwani mwake. Hataki kubaki chumbani hapo. Haraka sana anatoka huko na simu yake mkononi, anafika sebleni. Muda huo ni saa 8 usiku. Kupo kimya, hakuna sauti yoyote ile. Anakaa kwenye kochi. Anaanza kutafuta namba ya mtu kwenye simu yake. Wala hatumii dakika nyingi kuipata. Anaichukua na kuanza kuipiga. Harmonize, pokea simu basi, anajisemea. Simu inaita na kukata. Hataki kukubali. Anapiga tena na tena na mwisho kupokewa. Sauti ya kichovu ya Harmonize inasikika kwenye simu. Bro, anaita. Sara kaukamata nini? Anauliza Diamond huku akitoa tabasamu kwa mbali. Hakuna, alikwenda kwao. Ah, nimechoka kishenzi. Kumbe kulala bila mwanamke ni kugumu namna hii. Alisikika Harmonize kwenye simu. Anaanza kucheka. Naye Diamond anaitika kwa kicheko. Nataka uje nyumbani tuongee, anasema Diamond. Leo? Anauliza Harmonize. Ya, sasa hivi. Sasa hivi bro? Anauliza Harmonize huku akionekana kushtuka. Ndiyo, kuna kitu nimefikiria, naomba uje tujadili kidogo. Usiku huu? Aliuliza Harmonize. Dogo acha ufala, kwani unatumia daladala? Njoo mara moja. Anasema Diamond kwa sauti ya kicheko kilichomaanisha utani wa tusi lake. Na Rayvan nimshtue? Anauliza Harmonize. Hapana. Mbosso je? Hapana. Lava Lava? Dogo unazingua, njoo wewe kama wewe. Hata bouncer usije naye, alisema Diamond. Sawa. Simu inakatwa, aishie hapo. Anampigia meneja wake Sallam SK na kuzungumza naye. Anamwambia vile vile kwamba anahitaji kuzungumza naye, afike nyumbani mara moja. Sallam anakubaliana naye. Ngoja nimshtue Babu Tale. Hapana, njoo peke yako, alisema Diamond. Yaani hata mkubwa Fela? Ndiyo, achana nao. Hiki kitu tunachotaka kukifanya ni kikubwa na cha siri sana, anasema Diamond na kukata simu. Anashusha pumzi ndefu na kutulia kwenye kochi. Sasa moyo wake unashuka. Anashusha pumzi ndefu na kutulia kwenye kochi. Ni ndani ya dakika mbili tu Tanasha anatokea mahali hapo huku akiwa na nguo ya kulalia. Anamwangalia mpenzi wake, anaonekana kuwa na hofu. Anamsogelea na kumuuliza tatizo nini. Kuna kitu nataka nifanye, anajibu Diamond. Kulipua Ikulu? Anauliza Tanasha huku akiachia tabasamu. Diamond anamwangalia alafu naye anatoa tabasamu pana. Anamvuta msichana huyo na kumweka kwenye mapaja yake. Umependeza sana, anamwambia. Na nini sasa? Na hizi nguo ulizovaa? Hebu toka huko. Serious, kila nikikuangalia napata jibu kwa nini watu wananiambia na faidi sana. Alisema huku akitoa tabasamu. Eti una faidi. Ndio, kwanza kwenye mitandao nasemaje leo? Sijaingia kuangalia. Tanasha, unajua nakupenda sana. Hilo ndio jambo ambalo ninakwambia mara kwa mara. Sisi binadamu hatujakamilika. Kama kuna kitu kitatokea kwa kuanzia huko, unaweza ukakiamini, lakini si cha kubaki nacho moyoni. Alisema Diamond. Nalijua hilo, Alisema Tanasha. Mwanzo wakati naanza muziki nilijisemea kwamba ninahitaji familia yangu izungumzwe kuliko familia zote Tanzania, kama ilivyokuwa kwa The Kardashians. Yaani watu wawe busy na familia hii, na kweli nimefanikiwa. Si unaona kuna peji ya Kimbesi waandika kuhusu hii familia? This is what I wanted, alisema huku akichukua simu yake. Umetumia nguvu kubwa sana kufika hapa, ila bado sijajua kwa nini upo sebuleni usiku huu, alisema Tanasha. Kuna jambo muhimu nataka kulifanya, alisema Diamond. Lipi? Kujiua? Anauliza Tanasha. Muda wote anaonekana kuwa mtu wa utani. Alafu ya mabilioni mwachie nani sasa? Sasa kuna jambo gani unaweza kunishirikisha? Aliuliza Tanasha. Nitakwambia, ila namsubiri Sallam na Harmonize nizungumze nao, alisema Diamond. Kuna usalama? 500%. Basi ngoja nikalale. Usiku mwema mpenzi, alisema Diamond. Kwa mara nyingine tena, alisema Tanasha. Nitakwambia hata mara 50 kwa usiku mmoja, alisema Diamond. Tanasha anasimama na kuelekea chumbani kulala. Diamond hayupo sawa. Pale kwenye kiti ni jina la Alikiba ndio lilokuwa likimjia mara kwa mara. Anaonekana kutokuwa sawa. Ilikuwa ni lazima afanye jambo moja kubwa ambalo lingeweza kumshtua kila mtu. Baada ya nusu saa, Sallam na Harmonize wanafika mahali hapo. Wanaingia ndani na wote kukaa sebuleni. Wamechoka, wanamwangalia Diamond. Wanatamani kufahamu alichowaitia, kwani inaonekana si swala la kawaida hata kidogo. Nataka tupambane wenyewe kwa wenyewe, alisema Diamond. Sijakuelewa, anasema Sallam. Anaonekana kuwa na wasiwasi kidogo na kauli hiyo. Ninamaanisha nataka kufanya kitu kama alichokifanya Jeriko, alisema. Jeriko ndiye nani? Anauliza Harmonize kwa mshangao. Ni mwandishi fulani hivi, alisema ili ufanikiwe ni lazima ushindane na wewe mwenyewe, yaani mpinzani wako mkubwa awe wewe, alijibu Diamond. Bro, kila siku nakuona mambo mapya, unamaanisha nini sasa? Aliuliza Harmonize. Yaani namaanisha kama unaishi sehemu unauza chipsi, yani hakikisha jirani na sehemu hiyo pia unaweka banda jingine la chipsi bila watu kujua kama ni lako, alijibu. Ili? Aliuliza Sallam. Watu wanaokuchukia watasema wanunue chipsi zako, wataenda kununua kwenye banda la jirani, watakuwa hawajui kama lile ni lako, watakuingizia pesa bila wao kujua, hivyo utatengeneza pesa zaidi, alijibu. Hicho kitabu ni azime kwanza, alisema Harmonize. Utaweza kusoma Kiingereza dogo? Aliuliza Diamond. Sara atanitafsiria, anajibu Harmonize na wote kuanza kucheka. Diamond alikaa kimya kwa muda, akawa kama mtu aliyekuwa akifikiria jambo fulani hivi, akasimama na kwenda kufungua friji, akatoa kinywaji cha Pepsi na kuanza kunywa. Hivi mnamchukuliaje Alikiba? Aliuliza huku akiendelea kupiga funda kadhaa. Ni mwanamuziki, alijibu Sallam. Yaani muziki wake? Aliuliza Diamond. Wa kawaida sana, alijibu Harmonize. Unakubaliana na kawaida wake? Aliuliza Diamond. Nakubaliana nao, alijibu Harmonize. Sisi kama WCB ni lazima tufanye kitu dhidi yake, alisema Diamond. Kidogo akaonekana kubadilika. Kitu gani bro? Aliuliza Harmonize. Tumuue, alijibu Diamond kwa kifupi. Tumuue? Aliuliza Sam kwa mshtuko. Yap, namaanisha kimuziki, yani asisikike hata kidogo, alijibu Diamond huku akitoa kicheko cha chini chini. Itawezekana kweli? Aliuliza Harmonize. Kabisa, ninahitaji tumuue katika staili ambayo hapatakuwa na mtu yoyote atakayefahamu kama tumemuua kimuziki, alisema Diamond. Kivipi yani? Aliuliza Sallam. Harmonize jitoe WCB, alisema. What? Aliuliza Harmonize kwa mshtuko kupita kawaida. Alionekana kutokuamini alichokisikia. This is our mission. Ni lazima tufanye kitu kuhakikisha jamaa anakufa kimuziki. Unajua ninapendwa na watu wengi na wengi wananichukia. Hivyo kujitoa WCB, wale maadui wangu wataanza kukuunga mkono wewe, alisema Diamond. Aliguna Harmonize. Yap, wataachana na Alikiba, wataanza kunishindanisha mimi na wewe. Yaani hawatakuwa na nguvu ya kumzungumzia Alikiba. Kuna media ambazo hazipigi ngoma zetu, najua watakuunga mkono na inawezekana hata kwenye interview watakuita. Ukifika ni ponde sana, ni chakaze chakaze, lakini mwisho wa siku tunatengeneza kitu kimoja, kumuua Alikiba kimuziki, alifafanua Diamond. Hapana bro, mimi siwezi, alijibu Harmonize. Uwezi nini sasa? Kujitoa? Aliuliza Diamond. Hilo naweza kujaribu, ila kukudis, kukuponda, roho itaniuma kweli, siwezi. Basi poa, wewe fanya vyovyote. Hata kama kwenye interview hutoniponda, lakini nataka mwisho wa siku watu wajue umejitoa WCB. Sasa ianze vita upya. Diamond versus Harmonize na si Diamond versus Alikiba, alisema Diamond. Ni wazo zuri sana, alisema Sallam. Hii ni siri, hatakiwi kufahamu mtu yoyote yule zaidi yetu watatu. Linapotokea swala lolote, tuwasiliane kwa kupigiana simu na si kutumiana message. Yaani mbali na sisi watatu, hakuna mtu yoyote anataka kulifahamu hili. Hii vita itakuwa imetengenezwa kwa mlengo fulani, lakini pia itakufanya utengeneze mashabiki wengi. Yaani kwa kifupi, hii vita itakuwa WCB versus WCB na si Diamond versus Harmonize. Hii vita itakuwa imesukwa kijasusi zaidi, alisema Diamond huku akimaliza kunywa Pepsi yake. Mipango ikapangwa usiku huo. Kila kitu kikakubaliwa na kilichotakiwa ni utekelezaji tu. Wakatawanyika na siku iliyofuata Diamond akampigia simu Harmonize na kumwambia kwa kuanza kabisa atawatumia watu wake mitandaoni kuanza fununu za yani Harmonize kutaka kujitoa WCB. Lakini pia ili kuonyesha hilo linaweza kutokea, anatakiwa hata kuhudhuria shughuli nyingine za wapinzani. Kwenye msiba wa Boss Ruge nenda. Mimi nitakuja na sitokaa sana. Kumbuka kila kitu kitaanza kutengenezwa hapo.
Jifanye kama unaanza kuomba suluhu kimya kimya, alafu atajichanganya tu, wataingia kichwa kichwa, tutakuwa tumemaliza kazi, alisema Diamond. Sawa bro, nafanya juu chini ule wimbo kwa Kwangwaru ugeuze wewe unamsifia rais. Tunafanya hivyo kwa sababu kwenye uchaguzi ujao ninahitaji upate pesa kwanza, ujiongoze kwa muda huku vita ikiendelea kuwachanganya maadui zetu. Na kwa baada ya miezi mitatu wewe kujitoa WCB kizushi, hutomsikia Alikiba wala mwanamuziki yeyote atakayeshindanishwa na mimi zaidi yako, alisema Diamond. Unajua nini kiliendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa kasimulizi hiki kifupi tu cha kizushi kilichoandikwa ili upate kujua kwa undani kilichotokea kati ya WCB na Harmonize, kitu kilichomfanya mtu huyo kujitoa katika lebo ya WCB. Ni mimi msomaji wako Sharifu Hamadi, na kile nilichokuwa nakusomea kiliandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Mpaka next time, see you.